Eneo la Lamu nchini Kenya linajulikana na wengi kwa kivutio cha utalii kutokana na maonyesho yake, ikiwemo tamasha za kila mwaka za Lamu ambazo huhusisha mashindano ya punda. Punda hawa eneo la Lamu wanalindwa kiasi cha kuhakikisha kuwa wanapata matibabu ili kuwazuia dhidi ya magonjwa. Daktari wa mifugo Obadia Sing'oei anatueleza jinsi wanavyoendesha shughuli hii ya matibabu.
Outside there we have that shed where we receive our donkeys when they come for the treatment. We have that open shed where we can keep up to 15 donkeys, and that's where we do majority of our treatment and everything. But inside here we have four stables that we keep those that are sick, that won't be able to live well outside there. For example, they are always lying down, maybe they have some paralysis or something, or those that have babies and the foals themselves, we keep them inside.
Kulingana na Daktari Sing'oei, kama tu binadamu, matibabu haya kwa punda yamepunguza visa vya punda kufariki kutokana na kuathirika na magonjwa.
So the presence of donkeys and their health is vital for the continuation of the heritage and for the people of Lamu to continue earning their livelihoods.
Kwa ushirikiano na mashirika ya kibinafsi na serikali ya kaunti, Obadia amewaomba wakazi wa Lamu kujali maslahi ya punda.
We see a positive change, though it's slower than we wish, but we see positive change. And for the people of Lamu, Donkey Sanctuary and the veterinary services from the county government and other non-governmental organizations are here to help you earn your livelihood. And you don't have to mistreat your donkey for you to earn your livelihood. So let's work together. The animal is yours. We are here to help because we value and love the animals, and stop misusing and mistreating the animals. And
Kaunti ya Lamu ina zaidi ya visiwa 35 ambavyo hupatikana kwenye maeneo mbalimbali ya eneo hilo. Usafiri unaotegemewa kwenye visiwa hivyo ni wa punda, miguu na boti, kwani magari hayaruhusiwi kuhudumu kwenye baadhi ya visiwa hivyo, hasa mji wa kale wa Lamu ambao ni wa kihistoria. Kisiwa cha Lamu kina zaidi ya punda 10,000.